Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayka alkhayra kullah nashkuruka wa la nakfuruka wa natruka man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfidh narju rahmatik wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka aljidda bil kuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa muallimana wa qudwatuna Muhammadur Rasulullah. Wasallim wasallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wasallim wasallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wasallim wasallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin aw ash-sharf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa ndani ya darsa leo, tukiwa ndani ya siku ya Alhamis, tukiendelea na historia yetu ya Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tumeshaona historia ya Sayyidina Uthman na tumeshamuanza Sayyidina Ali vipi alipopata ukhalifa na ni nani Sayyidina Ali. Tumeshamzungumza katika mawiki yaliyopita, na tayari tumeshamzungumzia Sayyidina Ali, sifa zake, position yake before to enter in Islam, before to enter into Islam. Tumeshaziona vile vile sifa zake Sayyidina Ali, sifa zake kabla ya kuingia katika Uislamu tumeziona Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini vile vile tukaishia kumzungumzia Sayyidina Ali, tayari umeshaingia mutafarruq baina ya Ali na Muawiya bin Abi Sufyan. Tayari Muawiya bin Abi Sufyan wameshaanza misunderstanding between Ali and Muawiya. Tayari ikhtilaf zimeshatokezea kati ya Muawiya na Ali bin Abi Talib. Wote hawa walikuwa ni maswahaba, kilahuma sahabata Rasulillah, wote wawili ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ash-shaytanu yuridu an yanzaa bainahuma, shetani anataka tukuwachezesha kidogo Ali na Muawiya. Je, Sayyidina Ali alipokea bai, alipigiwa kura lini Sayyidina Ali? Sayyidina Ali anasema Dhulhijja mwezi 25, Sayyidina Ali tarehe 25 Dhulhijja, yeye ndo akapewa bai na waumini. Na khutba yake ya mwanzo Sayyidina Ali aliwaambia, ya ayuha nnas inna Allah subhanahu wa ta'ala yanzila alaykumul kitaba wa sunna liyahdiyakum. Allah ameteremsha kitabu Qur'ani na sunna. Hii Qur'ani na sunna iwe ndio mwenendo wenu, yani ikuongozeni. Na vile vile Qur'ani imekuja ikikubainishieni mazuri na kukuondosheni, kukuonesheni maovu. Kwa hiyo mwenye kuyafuata hayo ajue atapata janna. Anazungumza hutuba ya mwanzo ya Amir al-Mu'minin baada ya kula kiapo. Hii ndio hutuba yake. Anawaambia, tambueni, i'lamu annakum dhu'afa dhaifan fi hadhihi alhayati dunya, tambueni nyinyi kwamba katika dunia hii ni madhaifu, mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambueni kwamba nyinyi ni madhaifu, min dhu'afa illa, ni wanyonge miongoni mwa wanyonge wa Allah. Kwa hiyo muogopeni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atiu Allah wa atiu Rasul. Alikuwa akiambia obey for Allah and obey for Rasulillah. Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu na mtiini mtume wake, msimtii mwingine yoyote. Wanasema baada ya kukamilisha tu hutuba yake, watu wa mwanzo waliokwenda kumbai Sayyidina Ali bin Abi Talib walikuwa ni watu wa Egypt, watu wa Misri, walikwenda kumpa mkono Sayyidina Ali.
Na watu wengine wakafuata. Akafuata sahaba aliyeshiriki katika vita vya Badri. Sahaba aliyeshiriki katika vita vya Badri na Uhudi alikuwa akiitwa Malik bin Maliki al-Ashtar. Malik al-Ashtar alikwenda kumbai, na baadhi ya maswahaba baada ya kumuona huyu shuhada, huyu aliyeshiriki katika vita vya Badr na Uhudi, Maliki al-Ashtar, na maswahaba wengine wakaenda wakambai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lakini Sayyidina Ali hakupata bai kutoka kwa Talha na Zubair, hao hawakumpa bai, hawakumpiga vote Sayyidina Ali na Muawiya bin Abi Sufyan. Hao walianza kuleta ikhtilafu ya kumpinga Sayyidina Ali akiwa bado ndo kwanza siku ya kwanza ya ukhalifa wake. Na wakati tambueni kwamba Muawiya radhiyallahu ta'ala an, yeye ndiye aliyomwita Sayyidina Ali akamwambia, ya Ali, kaifa taraka almuslimina bighairi khalifatin wala amir. Sasa njoo Ali uwe khalifa baada ya kuondoka Sayyidina Uthman, baada ya kuuliwa. Ali mwanzo akakataa, lakini mwisho akakubali kwamba awe khalifa. Baada ya Sayyidina Ali kukubali mwanzo kukataa na baadaye kukubali kuwa khalifa, baada khalifatu Rasulillah, ndo yakaanza kutokezea haya. Ndipo baada ya kupewa bai na huyu Malik al-Ashtar, Sayyidina Ali akamtuma, arsal huyu Malik akamwambia, nenda kwa Talha na Zubair, uambie Talha na Zubair, uambie inna Ali, hakika Sayyidina Ali anasema vipi kuhusiana na kumbai na kumsapoti katika mambo yenu ya ukhalifa. Zubairi na Talha majibu yao wakaenda moja kwa moja kumwambia Ali, maana yule Malik al-Ashtar hakutoka hapo tu, alikwenda kwa Zubair, akaenda kwa Talha, akaenda kwa bwana mmoja akiitwa Al-Jabbal. Hawa ni watu ambao waliwaendea watu watatu. Akamwambia huyu kijana ambaye baada ya Malik al-Ashtar, baada ya kufika kwa Zubair, kwa Talha, akamwambia Talha, lini utambai Sayyidina Ali? Talha akamwambia nitambai, tusubiri kidogo. Akaenda kwa Zubair, maneno yale yale ndo akamwambia aliojibiwa, maneno yale yale aliojibu Talha ndo maneno yale yale aliyojibu Zubairi kumjibu nani? Malik al-Ashtar. Mwisho akakubaliana Malik al-Ashtari na Zubair, wakakubaliana Talha na Zubair, wakamwambia ya Ali, majibu alomjibu Ali sasa, ujumbe baada ya kutumwa Malik al-Ashtar na Sayyidina Ali, majibu yake sasa Zubairi na Talha wanamwambia Sayyidina Ali, wanamwambia ya Ali, ikiwa wewe unataka tukubai, na sisi tuko tayari kukupa voti yetu, kukusapoti kwamba wewe ni khalifa wa Mtume, lakini tambua, fuata ittabi'u sunnata rasulillahi wa kitabillah, fuata sunna ya mtume wa Allah, mtume wetu Sayyidina Muhammad. Hapa kwamba utamfuata hukumu zako zote, ukikosea basi utakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kupitia kitabu chake, hadithi na mwenendo wake. La ukifeli huko, sema kwamba utakwenda kupitia Qur'ani, kubali. Na jambo la tatu, Ali, kama unataka kupata voti yetu, lazima uende udili na wale waliomuua Sayyida Uthman. Ali akasema insha Allah fabiha wa ni'ma, nitadili nao, nitadili na kitabu cha Allah, sunna za mtume na watu waliomuua Sayyidina Uthman na Zubairi. Wanasema Talha hakuwahi kumpa mkono kutokana na mkono wake ulipata injar wakati wa vita vya Badri na Uhudi, ulikatika huu mkono wake. Sasa alimpa kumwashiria, hakuwahi kumpa mkono moja kwa moja. Na Talha naye vile, Zubairi naye vile vile akatumia maneno yale yale aliyosema Talha kumwambia Sayyidina Ali. Ali akasema insha Allah nitadili nao, nitatii kitabu cha Allah cha mtume na watu waliomuua Sayyidina Uthman. Siku ya pili, ndugu zangu, baada ya Talha na Zubairi kumwambia Ali maneno haya, siku ya pili baada ya ukhalifa wa Sayyidina Ali, wakatoka wale Talha na Zubairi wakamwendea tena Sayyidina Ali, wakamwambia Sayyidina Ali, tumekupa masharti yetu na limiti katika hukumu zako juu ya kitabu cha Allah na sunna za mtume na kudili na watu waliomuua Sayyidina Uthman, lakini tunakwambia ukaenda kinyume tuna hayo tuliokuambia, basi baiyatu kwako wewe itakuwa ni nani and void, yani itakuwa ni haramu, tutakupiga vita. Ali akamwambia fabiha, Lakini ninakuahidi na mimi nitadili na kitabu cha Allah na mtume wake na kuwadili watu waliotaka kumuua Sayyidina Uthman. Na haikuchukua duru, ndugu zangu, Sayyidina Ali akapeleka tena barua kumpelekea Muawiya bin Abi Sufyan. Wakati wale wawili washampa masharti, walimwambia kwamba utakwenda kinyume Ali na haya masharti tuliokuwekea, tutakupiga vita, na ile voti tuliokupa kwamba tunakukubali kuwa khalifa wetu itakuwa ndo haramu tena, sio tena, itakuwa imekufa, wewe utakuwa mimi ni adui wako. Siku ya pili Ali akaandika barua akampa Jariri bin Abdullah, akamwambia anaambia idhhab ila Muawiya bin Abi Sufyan, nenda kwa Muawiya mwambie vipi kuhusiana na voti. Akamwambia mwambie kaifa anil bai anni, vipi kuhusiana na mimi kunisapoti, kunikubali kwamba ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya bin Abi Sufyan zaidi ya 3 monthly, zaidi ya miezi mitatu, thalathat ashhur, miezi mitatu mutawali ya mfululizo, hakupeleka jibu lolote kwa Ali. Alikuwa akipelekwa barua zaidi ya miezi mitatu, Ali anampelekea Muawiya. Muawiya hakujibu kwa sababu tayari fitna imeanza. Kuna group walikuwa wakimsupport Sayyidina Ali na kuna group ndugu zangu walikuwa wakimsupport Sayyidina Ali na wengine Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Mitihani ikaja baada tu ya kutumia miezi miwili, Muawiya bin Abi Sufyani, baada ya kutimia miezi miwili, Muawiya bin Abi Sufyani yeye mwenyewe kwa mkono wake akaandika barua, anasema bismillahir rahmanir rahim, min Muawiya bin Abi Sufyani ila Ali radhiyallahu ta'ala an. Hakumwambia ila Ali amirul umma wala khalifatul muslimin. Sasa min Muawiya bin Abi Sufyan, baada ya miezi miwili tu baada ya kufa Uthman, Muawiya akaiandika barua akaambia min Muawiya bin Abi Sufyan ila Ali bin Abi Talib, anaambia amma ba'd, barua hii inatoka kwa Muawiya inakwenda kwako wewe Ali. Ikikufikia barua hii Ali, tambua kwamba wewe mimi sitokutambua kuwa wewe ni khalifa, wala sitokupa bai yangu kukusapoti, yani kukupigia kura kwamba wewe nimekukubali. Angalia ndugu zangu, ikhtilaf, Waislamu walipoanza mzozo, na ndo anasema hapo ndo yalipotokezea matatizo makubwa kwa Imam Ali, ndipo alipotokezea matatizo makubwa kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utawala haukutulia tena mpaka baada ya kuja nani? Omar bin Abdul Aziz, ndo utawala ukarudishwa ukawa tena hakuna dispute tena, matatizo, ugomvi wa Waislamu kwa Waislamu. Ndugu zangu, Sayyidina Ali challenge alizozipata, challenge ya mwanzo anasema mke wa Mtume mwenyewe Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhu hakumkubali Sayyidina Ali. Wanasema licha ya kuwa naye ikhtilafu zimeingia, lakini Sayyidina na Aisha, Sayyidati Aisha alikuwa na ugomvi kidogo na Imam Ali. Wanasema siku moja Mtume alipoizuiliwa yule Aisha kwamba amezini, Mtume akamwita Ali akamwambia, ya Ali, ushawirni, unanishauri vipi ani zaujati, kuhusiana na mke wangu unaambiwa amezini, unaniambiaje? Huyu bwana Abdullah ibn Ubaida ameshatangaza kwa Aisha amezini, hebu nipe ushauri ya Ali. Na Qur'ani mpaka leo haijashuka ikinisapoti kwamba bibi huyu hajazini. Anasema Ali alimjibu Mtume akamwambia, ya Ali, ya Rasulullah, kwani mwanamke ni Aisha peke yake? Anasema Aisha, kuntu fil babi, nilikuwa mlangoni. Sami'tu madha yaqul madha qala Ali, ilikuwa nikisikiliza nini alichokisema Sayyidina Ali. Anamwambia, ya Rasulullah, kwani mwanamke ni huyu Aisha tu? Muache, muache, muache Aisha ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu atakuozesha wanawake wema, muslimati, muminat, muache. Anasema akapandwa na hasira Sayyidati Aisha, lakini hakuidhihirisha hasira yake, wala hakujua Sayyidina Ali kwamba Aisha alikuwa mlangoni anaisikia ile habari. Wanasema baada ya kutawalishwa tu kuwa khalifa Sayyidina Ali, Aisha akatoka Maka akawa anaelekea Madina kwa ajili ya kumpiga voti Sayyidina Ali, kumkubali kwamba kuwa khalifa. Lakini kufika njiani akakutana na watu wakapewa habari ya mauaji ya Sayyidina Uthman. Akasema ina maana Sayyidina Uthman ameuliwa na Ali ametulizana tu, basi siwezi kwenda tena Madina kwa ajili ya kumsapoti Sayyidina Uthman, nitarudi. Na nani na nani aliowapata?
Walomsapoti wale watu baada ya kutimia miezi miwili, si Sayyidina Ali hakudili na wale watu waliomuua Sayyidina Uthman na wale wawili Talha na Zubairi waliokula kiapo cha kumtii Sayyidina Ali, lakini kwa masharti awatafute watu waliomuua Sayyidina Uthman, lakini alishindwa Imam Ali kuwatafuta watu hao. Vita vikaanza, Sayyidati Aisha akasapotiwa na Zubairi na Talha na Muawiya bin Abi Sufyan na grupu kubwa la Waislamu. Sayyidina Ali akawa yuko peke yake na baadhi ya Waislamu wachache. Vita vikaanza kwa wenyewe kwa wenyewe. Anasema alipopata kampani hii Sayyidati Aisha akaondoka nao, akasema twenzetuni Kufa, kwa sababu Madina tayari watu wote wameshamsapoti Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo twendeni Kufa tuwatafute watu waliomuua Sayyidina Uthmani, tujipange nasi kwa ajili ya kuwaua. Baada ya siku chache Sayyidina Ali akapanga dili na watu wake wanaomsapoti pale Madina, akasema twendeni Syria kwa ajili ya kudili na Muawiya bin Abi Sufyan. Barua nimempelekea nyingi, lakini hakuna barua hata moja alio respond kwangu mimi kuniambia kwamba atanipiga wote. Tukitoka Syria twendeni alikokufa Bibi Aisha na Zubairi na Talha, twende nao tukawapige vita. Ummul Mu'minun, mama wa Waislamu, si mchezo. Mama wa Waislamu, mke wa Mtume, alimpiga vita nani? Sayyidina Ali. Lakini ndugu zangu, baada ya masaa na dakika chache kutimia, baada ya dakika chache Kufa kule akapelekwa bwana mmoja anayeitwa bwana huyu Talha na Zubairi. Walipofika Kufa, ndugu zangu, wakawaconvince, wakatumia nguvu ya kuwalazimisha watu wa Kufa wakubali kupanga njama ya kuwatafuta watu waliomuua Sayyidina Uthman, na watu wa Kufa wakakubali. Baada ya kukubali watu wa Kufa, Sayyidina Ali akamtuma kijana baada ya siku mbili kulazimishwa hawa watu kudili na watu waliomuua Sayyidina Uthman, akamtuma kijana akiwa na nembo ya msahafu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, kuashiria nini? Jamani, sasa tusolvuni dispute yetu, matatizo yetu kupitia Qur'ani na sunna za Mtume. Na aliwaashiria Zubairi na Talha, lakini Zubairi na Talha hawakukubali, bali walijibu majibu kumjibu Sayyidina Ali. Talha anasema, niliandika ana Talha walakin anta akhi walakin nuridu au uridu an uqatila man alladhi qatala Uthman. Hiyo ni barua alojibu wale watu wawili Talha na Zubair. Anaambia mimi ni Talha na wewe ni kaka yangu Sayyidina Ali, lakini tambua sisi hatuwezi kukuvuti tena Sayyidina Ali, tunataka kudili na wale watu. Man alladhi qatala Uthman bin Affan, ni nani aliyemuua Sayyidina Uthman? Wewe umetulia Khalifatul Mu'minin, umetulia kudili na watu waliomuua Sayyidina Uthman, umetulizana. Hasa sisi hatukuwa tukakupa voti. Wanasema vita vilivyoshamiri, Waislamu walianza kuingia vitani, vikaanzishwa vita vya Waqa'atul Jamal. Hapo ndo vilivyoanza vita vya Waqa'atul Jamal, vita vya ngamia. Wanasema Waislamu waliouliwa katika vita hivyo ni 100,000 na ni mahafidhul Qur'an, 100,000 mahafidhul Qur'an. Vita anapigana na nani? Khamis, Suleiman, Jaafar, Jabir, Ali, Aisha, na wote ukiangalia kathir mubashiru fil janna, mubashirina fil janna, wengi wao utawaona wamebashiriwa pepo. Sayyidina Ali, Zubair, Talha, Muawiya, mke wa Mtume Aisha, wakapigana katika vita hivi. Waqa'atul Jamal, akauliwa Zubair bin al-Awwam ndani ya vita hivi. Ndugu zangu, Waislamu walikufa vita hivi, ilipiganwa ikiwa Iraq, Kufa kule. Alipopigana vita hivi ndani ya mwaka 656 vilitokezea vita hivi, akafa bwana mmoja, anakuja na upanga, anasema jamani, nimeshamua Zubairi bin Awam, nimeshamua Zubairi bin Awam. Ali anamwambia iba, abshiru binnar, mpisheni bishara ya motoni huyo. Allahu rasulahu fi hayatihi aljanna, amemua Zubairi ambaye Mtume amebashiria pepo katika uhai wake, hajafa. Leo unasema abshiru, mbashirieni huyo moto, amemua Zubair. Anasema Sayyidati Aisha wakati anajificha katika pango, Mtume akakumbuka maneno ya Mtume akaambia, ya Aisha, we utajificha sehemu wewe Aisha, unampiga vita Sayyidina Ali, ili kujua upande wako ni ukorofi ya Aisha, utaona utatulia juu ya farasi wako, ngamia wako, atakuja mbwa atakubwekea wewe, Kuashiria wewe ni mtu mbaya mkorofi Aisha. Na kweli katika vita hivi akajifika katika pango Sayyidati Aisha, akaja mbwa akabweka, akapiga ukelele akasema, ya qaumi ya laita, nimeangamia. Yale mambo alionambia Mtume ametokezea. Muawiya akaja akaambia nini? Akaambia nataka kurudi Makka kwa sababu tayari mambo alionitabiria Mtume yatatokezea na tayari leo yameshatokezea. Kwa hiyo siko tayari tena kwenda kumpiga Sayyida Ali bin Abi Talib, narudi na hairisha. Muawiya akamwambia haya ni mambo yenu tu wanawake, tunakujueni ni watu wenye kurudi nyuma, sisi haturudi, tunaelekea mbele kwenda kumuua Sayyidina Ali. Na kweli katika vita hivi ndivyo wauaji waliouliwa maswahaba wa Mtume zaidi ya 100,000. Ulama wamekubaliana 100,000, wengine wanasema 500, lakini sahihi kauli ya ulama ni watu 100,000 waliouliwa ndani ya vita hivi Waqaatul Jamal. Ndipo dola ya Kiislamu ikabadilika sasa, ikahama capital city baada ya kukamilika vita hivi Waqaatul Jamal. Imam Ali akaona hana grupu kubwa tena Madina, akaondoka na watu wake kuelekea Kufa, na huko Kufa ndo alikotokezea maktali makubwa yake yeye, na ndiko alikotokezea maktali makubwa ya mwanawe Sayyidina Husaini na Hasani na mjukuu wake Aliul Asghar na mjukuu wake Aliul Akbar na wajukuu zake Athmani, Ali, Ababakar na Umar, wote wajukuu zake walitokezea wakauliwa katika vita hivi. Ni kisa maarufu, ni kirefu katika mauaji ya Maktal Hussein. Ndugu zangu, baadaye utawala Mtume ndio Ali akaanza kuhamisha capital city, ikahamia baada kutoka Madina ikahamia Kufa, kwa sababu watu wa Kufa wingi walikuwa wakimsapoti Sayyidina Ali bin Abi Talib, na Ali alikuwa hana maneno makubwa mbele ya kuwasapoti masahaba wa Mtume. Na alisema kwamba Ali alihamisha dola kule kwa sababu ya kureplace wale gavana ambao wako kule Kufa kabla hawajazolewa na kuchukuliwa chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Maana tayari Muawiya ameshatangaza ukhalifa, naye tayari amekuwa khalifa. Muawiya naye tayari ndani ya wakati mmoja kukawa kuna makhalifa wawili, kuna khalifa anaitwa Ali anayesapotiwa na Waislamu na kuna khalifa anaitwa Muawiya naye anasapotiwa na Waislamu. Ikawa mtihani juu ya mtihani, masahaba mkubwa wa Mtume wakawa wanapigana wao kwa wao. Hii ndio iliyotokezea. Sayyidina Ali akawa anapigwa vita na mke wa Mtume ambaye ummu huyu, mama wa Waislamu huyu, ni mwanamke ambaye peke yake inashuka aya ndani ya nyumba yake, yeye yupo ikimsapoti na kumsifu kwamba yeye hawezi kufanya uchafu huo katika Suratun Nur. Yeye peke yake, mwanamke pekee. Leo mwanamke huyu ndiye anaikaa kumpiga vita Sayyidina Ali. Basi njoni katika darasa itakayofuata muangalie nini baadaye ya vita vya kumalizia Waqaatul Jamal vikatokezea vita vingine vya mkataba kati ya Muawiya na Ali bin Abi Talib. Msiache kuja katika darasa zitakazofuata ndugu zangu, kuja kumzungumzia Sayyidina Ali kwa ukamilifu wake, ili tufikirie na tumzungumzie ni nani Muawiya na ni nani Umar bin Abdul Aziz na ni nani Harun ar-Rashid. Wote walipita katika Daulatul Amawiya. Hii tunazungumzia ni kipindi cha maswahaba baada ya kuondoka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi njoni katika darasa itakayofuata kukamilisha historia yetu hii ya Sayyidina Ali, na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.